Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu tutakalosoma itakuwa roho ya kucheleweshwa au hatua iliyocheleweshwa. Hatua iliyocheleweshwa au roho ya kuchelewesha. Kama ambavyo tulianza kusema ni kwamba kuna majira kwa ajili ya kila jambo. Sasa inategemea na kama hilo jambo lililokusudiwa kutokea kwa siku hiyo ama wakati huo litatokea ama litacheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana makusudi yake katika moyo wake, na kwa hiyo inategemea wewe kwenye moyo wako unataka kufikia wapi. Sasa nataka tutazame maneno machache kutoka katika Biblia ya kuonyesha kwamba uwaga kuna majira. Kwa lugha rahisi tu kabisa kawaida, unakuwa umeshika mbegu katika mkono, mbegu ya mahindi ama maharage ama njegere ama chochote, mbegu. Na ile mbegu inakuwa ni ndogo sana. Unakwenda unachimba udongo, unaipanda ile mbegu. Hayo yanaitwa majira ya kupanda. Amen. Ile mbegu unapoipanda inaota. Hayo yanaitwa majira ya kuota. Baadaye zinanyesha mvua, ile mmea iliyoota inachipua, inaanza kukua. Kama ni maharage au ni mahindi, baadaye itaanza kutoa maua. Hayo ni majira ya kuzaa. Na baadaye ule mmea utazaa na utakomaa, kisha utakwenda kuvuna. Hayo ni majira ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kutoka kwenye uumbaji wa Mungu kwamba kuna majira kwa ajili ya kila jambo, na kwamba kuna hatua fulani fulani ambazo vitu vinapitia. Kuna hatua ambazo lazima upite kwa majira na nyakati fulani. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, na wakati wa baridi na wakati wa hari, na wakati wa kaskazini na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuna wakati wa mchana na kuna wakati wa usiku. Ikifika wakati wa mchana tukaona ni usiku, wote tunashangaa, mbona imebakia mchana tu? Ikifika wakati wa mvua, wote tunategemea tuone mvua zinanyesha. Na ikifika wakati wa jua, tunategemea tuone jua linawaka. Kwa maana nyingine, pana majira kwa ajili ya kila jambo. Maana Mungu katika uumbaji wake aliprogram akasema mtu atakapofika hatua fulani atafanya mambo haya, atakapofika miaka fulani atafanya mambo haya, atakapofika miaka fulani atafanya mambo haya. Majira na hatua zake, majira na hatua zake. Bwana Yesu asifiwe.
Twende kitabu cha Mithali, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3, tutaanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3, tutaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo na majira yake, kwa kila jambo na majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo na majira yake. Maana yake ni kwamba kuna majira yamepangwa kwa ajili ya jambo fulani. Yale majira yakifika, lile jambo linatakiwa litokee. Majira ya kuzaliwa. Umeshawahi kujiuliza nani anamwambiaga mtoto tumboni zaliwa, toka? Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Mimba inaingia miezi 3, miezi 5, miezi 6, miezi 7, miezi 8. Halafu ghafla ghafla mtoto kule tumboni anasema natoka. Nani anayemwambia kwamba muda umefika, unatakiwa utoke huku ulipo uende kule ukapigwe na jua? Nani anayemwambia? Majira ya kuzaliwa yakifika, mtoto tumboni anajua kwamba majira ya kukaa tumboni yameisha. Sasa hivi natakiwa kutoka niende. Kisha mama yake anapata uchungu, watu wanakimbia huku, wanakimbia huku, wanatafuta kanga, wanatafuta kanga, wanakimbizana, wanatafuta bodaboda na bajaji na nini. Mtoto ameshajua ya kwamba majira ya kutoka yamefika, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Anapozaliwa anajua haya ni majira ya kuanza kunyonya, anajua. Anakamata titi, anavuta kwa ndani, mbona asisukume akapuliza? Anajua majira haya ni ya kuvuta, na unavutaje? Unapeleka ndani. Anajua majira yamefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majira yamefika, anajua unanyonya, unavuta kwa ndani, japokuwa kuna wengine wanang'ata wakianza kuota meno. Akina mama wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Majira yake yamefika, kwa hiyo anajua cha kufanya. Sasa Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Manake Mungu amepanga kalenda, amepanga kalenda kwamba mtu itakapofika wakati fulani atafanya hivi, atakapofika miaka fulani atafanya hivi, atakapofika miaka fulani atafanya hivi, na miaka fulani atafanya hivi. Ratiba iko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoangalia haya tunagundua kwamba kuna mengine waga yanachelewa. Ndio maana una mtoto anachelewa kuongea, ndio maana una mtoto anachelewa kutembea, ndio maana mtoto anachelewa kwenda shule, ndio maana una mtoto anachelewa kuolewa, ndio maana una mwanaume anachelewa kupata pesa, lakini anapambana na majira ya kupata pesa nayo yapo tayari kabisa, yameshaandikwa. Utakapofika miaka 25 utaanza kupata pesa, utapata kazi, imeandikwa. Lakini unashangaa Mbona nimefika 25, mbona pesa hamna? Mbona nimefika 30, pesa hakuna? Kuna kucheleweshwa. Tuangalie kwa haraka haraka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema hivi: akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Maana yake ni kwamba Mungu Baba ameweka nyakati na majira. Ameweka nyakati na majira, kwamba kuna majira ya kupata kitu fulani, kuna majira jambo fulani lazima litokee. Na kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuishi katika zile nyakati na majira ya Bwana, nyakati na majira ya Bwana, kwa sababu ziko tayari zimepangwa. Saa nyingine unakaa unaangalia, mbona kama kila nikiangalia naona majira ya kupata pesa yameshafika, lakini pesa mbona haiji? Ni kweli majira yamefika, lakini yamecheleweshwa. Nikupe kisa kimoja cha habari ya kuchelewa. Inawezekana kuna mwingine kama mimi, lakini nikupe kisa kimoja cha kuchelewa. Mimi nilimaliza shule ya msingi alafu sikuchaguliwa kwenda sekondari. Lakini nilikuwa naamini na akili sana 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 sana, yaani huniambii kitu, lakini sikushinda kwa ufupi. Baadaye nikatafutiwa shule ya kurudia, karudia shule darasa la 6. Niliporudia, kila mwalimu akifundisha akisaisha na 100, 98, 98, 100, 98, 100. Walimu wanajiuliza, wewe ilikuwaje hukushinda? Na mimi naambia sijui. Akitunga mtihani wa hesabu akisaisha anauliza, wewe umeiba mtihani? Na mimi sasa niuibe wapi? Lakini walimu wanajiuliza, ilikuwaje huyu hakushinda? Bwana Yesu asifiwe. Ikaenda ile la saba, la sita ile ikaisha. Ndio sasa tunaingia la saba, mwaka wa kufanya mtihani. Serikali ikapiga marufuku, warudiaji wote wanatakiwa wafukuzwe waondoke. Kwa nini? Shetani alijua nikifanya mtihani mwaka ule ningeshinda. Kwa hiyo sasa warudiaji wote nyumbani, kwenda nyumbani. Hiyo ngoma imefanya nini? Imecheleweshwa. Unanielewa sijui? Kwa hiyo siwezi kufanya mtihani wa la saba kwa sababu serikali imefanya nini? Imepiga marufuku. Sasa baba akaniambia, sikiliza, tukupeleke chuo cha ufundi ukasome. Nikasema wapi? Akasema Mwanza. Nikasema Mwanza poa, kwanza ni mjini. Kwa hiyo badala ya la saba nikapindishwa, unanielewa? Nikaenda chuo cha ufundi Mwanza, nikapiga useremala mwaka wa kwanza. Baadaye nikaangalia useremala nikasema, lakini hii mbona sio yenyewe ile? Hii sio yenyewe, hii ya mavumbi hivi, dururu, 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 dururu. Ukitoka mavumbi kichwa kizima kina mavumbi. Sasa ile mbona sio yenyewe hii, mbona sio ile ninayoitaka mimi? Baadaye nikasema sasa nitakachofanya mimi nitaanza kusoma masomo ya sekondari ya njia ya posta, kwa sababu nataka mimi kwenda sekondari. Yaani mimi sitaki ufundi, mimi nataka kwenda sekondari tu basi. Unanisikia? Nakupa kisa cha kweli. Nikaanza kusoma.
Pale Dar es Salaam pale kuna elimu ya watu wazima, ile inatoa masomo kwa njia ya posta, unaweza kusoma ukiwa nyumbani. Zamani sijui kama siku hizi wanafanya. Kwa hiyo nikaanza kusoma mwenyewe, wananitumia Kiswahili nasoma, English nasoma, hesabu nasoma, geography nasoma. Nikaanza kusoma piga shule. Baadaye wakasema kuna zile shule za pamba zile, wale watoka kanda ya ziwa kule wanajua shule za pamba, mamlaka ya pamba, shule za wazazi. Wakasema unaweza ukafanya mtihani pale alafu ukishindwa na kwenda sekondari. Akasema hapo hapo. Nikaenda kujiandikisha. Andika jina pale, sema yani saa hizi watakoma wenyewe. Siku ya kufanya mtihani kafika, nikavaa uniform za shule, kaenda kufanya mtihani. Mtihani nasema yani hapa, hey, yani basi wamekosea. Yani mtihani wamekosea. Tukasubiri majibu. Majibu yakatoka ya waliochaguliwa simo. Mecheleweshwa. Simo. Naangalia kutoka jina la mwanzo mpaka la mwisho, namaliza row ya kwanza, naenda sehemu ya pili, naenda ya tatu, naenda ya nne, hakuna. Hapa wamekosea. Umecheleweshwa. Huendi, umeshikiliwa mguu, sijui kupiga majeshi, sijui kuomba. Heri yako wewe unafundishwa. Nikatoka hapo sielewi. Yaani ule mtihani ule inawezekanaje kushindwa ule? Basi bwana, karudi tena kwenye useremala wangu. Mwezi wa pili watu wanakwenda shule, wakatoa awamu ya pili, second selection. Wakasema inawezekana wale ambao wamefanya vizuri awamu ya kwanza hawakuchaguliwa, na wale ambao hawajaenda shule sasa hivi watakuwa wamechaguliwa. Kaenda kuangalia, tumbua macho wewe mwanzo mpaka mwisho, ndoho. Jamani, hii imekuwaje hii? Hata sielewi kitu. Pasaka inafika. Wakati ule miaka ile Pasaka inakuwa mwezi wa 4 ndio Pasaka inakuwa wakati miaka ile. Hamna. Mara ya pili. Mara ya tatu. Wakatoa tena third selection. Pasaka hiyo mwezi wa 4 April. Nikaenda kuangalia. Nikaona jina hilo. Na mimi naenda sekondari kweli, mimi hapa. Furaha wachi. Kumbuka ilikuwa ni toke la saba naenda sekondari, nikachelewesha mwaka wa kwanza wa darasa la sita, nikachelewesha mwaka wa useremala wa pili na mwaka mwingine wa tatu useremala. Miaka mingapi? Mitatu. Unaweza ukacheleweshwa. Delays, unacheleweshwa, unakamatwa mguu. Majira ya kwenda sekondari yamefika, lakini unaambiwa huendi, huendi, haiwezekani. Yaani hata wengine waende, lakini wewe huendi, unakamatwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekupa kisa cha kweli. Sasa katika kisa hicho kuna mambo mengi yanacheleweshwa kama hayo. Wakati wako wa kupata pesa kuanza biashara umefika, lakini mtaji unazuiwa mahala. Yule ambaye angekupa mtaji ukaanza biashara, ghafla anabadilisha moyo. Ningekupa pesa 100,000, 200,000 uanzishe biashara, ghafla anabadilisha moyo, anasema hapana, simpi, labda nitampa mwaka kesho. Muda wako ulikuwa umewadia, lakini shetani akapindisha moyo wa yule mtu ambaye angekupa mtaji, kwa biashara hauanzishi. Kwa hiyo sasa wao wanakuwa wanajua kwamba ratiba yako imepangwa na majira. Wanachofanya wao wanafunga. Ukianza tu pale ambapo wanajua ndipo watakapofanikiwa, wanaanza fujo. Wanaanza fujo. Kwa nini? Mafanikio yako yako wapi? Pale. Kuna watu wengine wamefungwa wasifanye biashara. Kwa mfano, kila anapoanza biashara anasikia uvivu, yaani mbona nimechoka mimi leo siendi. Kumbe wao wamekutia roho ya uvivu ili usiende. Inakupasa ung'amue, ujue kwa nini mimi Nikianzisha biashara ndo yani ndo nachoka sana, nachoka, sijui kama naumwa kama siumwi. Aha, maana ni kwamba pale kwenye biashara pale ndipo mpango mzima ulipo pale, kuhakikisha pale ambapo hawataki unasimama hapo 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 na hutoki kubanduki hapo hapo. Mafanikio yako wapi? Pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa eh? Kuna mtu anaelewa? Kushinda sio rahisi, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Kwa nini? Wao wanataka ushindwe, wewe unataka ushinde. Maana yake mnashindana. Usipokuwa mwangalifu watakushinda, ukiwa mwangalifu utawashinda. Kwa hiyo ukishaelewa kuna mahali nazuiwa, simama hapo hapo. Ushindi wako uko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa? Mnanielewa ninachoongea? Sasa nimeongea habari ya mambo kadha wa kadha ya namna ambayo Mungu anatuambia kuna majira. Sasa nataka tuanze kushughulikia jambo la kwanza. Tulisoma Marko sura 5. Tulisoma Marko sura 5 kuhusiana na huyu mtu ambaye yeye kimsingi alikuwa ni askofu, lakini akazuiwa hawezi kuwa askofu, akapelekwa porini, makaburini. Nataka sasa tuanze na hilo, tuingie kwa undani kidogo, alafu twende tukaombe. Hii ni semina ya maombi. Tunajifunza, tunaingia kuomba. Tunajifunza, tunaingia kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hii hatujaanza kushughulika na miguu. Tutaanza jioni au kesho. Iko hivi. Yule baba yule wa nchi ya Dekapoli, majira yake na mpango wake ilikuwa kuwa askofu. Amen. Kuhubiri kwenye makanisa 10 ndio ilikuwa mpango mzima wa kwake. Shetani alichofanya, akamwekea majini, akamwekea mashetani. Yale mashetani yale yakamhamisha, akaondoka nyumbani, akahamia makaburini. Nanielewa eh? Kwa hiyo alihamishwa kutoka mahali ambapo angefanikiwa akapelekwa mahali ambapo hatakaa afanikiwe. Takufanua hili kidogo. Takufanua kidogo. Angekaa nyumbani, angekutana watu ambao wangemhamasisha aende akahubiri. Shetani akamjaza majini, yakamuondoa pale nyumbani, yakampeleka sehemu nyingine ambapo hatakutana watu wale. Kwa sababu wakienda makaburini wanaenda kwenye majonzi tu. Sasa kimsingi yule bwana alihamishwa, akaondolewa nyumbani, akapelekwa makaburini ili asikutane na watu sahihi. Ndivyo ilivyo. Na mtu anaweza akahamishwa mahali fulani ambapo ndipo neema yake ingepatikana, akapelekwa sehemu nyingine ili neema isije kumpata. Kwa hiyo kuna uhamisho ambao shetani anafanya. Sio lazima mapepo yawe ndani yako. Pepo anaweza akafanya akiwa ndani yako, wakiwa nje yako. Unahamishwa, unapeleka mahali ambapo neema haitakukuta pale. Baraka ile wamekukosanisha nayo. Kwa ni kweli unatembea, lakini sio mahali penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu alipomuumba Adam na Eva, Biblia inasema akamweka kwenye bustani ya Edeni, mahali pa uwepo wa Mungu. Walipokula matunda wakaondoka pale, Mungu akawaangalia pale mahali pa agano, akaona hawapo. Sasa mbinu ya kwanza ya shetani, Ni kumhamisha mtu akamtoa mahali sahihi akampeleka mahali ambapo sio penyewe. Inaitwa the law of displacement. Unahamishwa. Hasa nimeongelea uhamisho wa kimwili. Uhamisho wa kimwili, yaani unahamishwa kimwili kabisa, unaondolewa hapa unapelekwa sehemu nyingine kimwili. Naendelea sasa, uhamisho wa tabia. Uhamisho wa tabia. Uhamisho wa tabia uko hivi. Mnamjua mwanamke mmoja jina lake Rahab. Nimesema jina lake anaitwa nani? Rahab. Sifa yake kubwa ilikuwa nini? Kahaba. Sifa yake kubwa kahaba, Rahab. Sifa yake kubwa. Katika ulimwengu wa roho, Rahabu alihamishwa, akaondolewa kwenye tabia nzuri, akawekwa kwenye tabia ya ukahaba. Watu wakimwangalia, nani awe kahaba sasa? Nani? Yaani wanawake wameisha, unaenda kuoa kahaba. Amehamishwa akapelekwa kwenye tabia za ukahaba, akajazwa tabia hizo. Kwa hiyo kila mwanaume anayemuona anasema mepotea, mepotea, mepotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Rahabu akajazwa tabia ya ukahaba, akawaficha wanajeshi, akafanya agano nao, mtakapoichukua Yeriko, mimi na nyumba ya baba yangu msituangamize. Rahabu akasema sawa, wapelelezi wakasema sawa. Walipokuja Rahabu na baba yake na nyumba yake yote wakapona. Kisha mtu mmoja akamwona Rahabu ni mke mzuri wa kuoa, akamwoa. Kisha baadaye wakamzaa Boaz, ambaye kwake hapo Yesu akazaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Kwani alipelekwa kule kwenye tabia ile, amepindishwa, amehamishwa kwa habari ya tabia. Naomba mtu anisikilize hapa. Wewe unafikiri kushikiliwa hatua lazima uwe na mashetani ndani yako? Kuna tabia fulani unayo, ndipo ilipofungiwa hapo. Nasema hivi, kuna tabia fulani unayo, ndicho kifungo chako. Lakini nasema mbona mimi kila kiniombea mashetani hailipuki? Sio lazima ilipuke. Rahabu hakuwa na mashetani. Hatuna rekodi ya Rahabu kuombewa mashetani akapanda, hatuna. Lakini aliwekewa tabia ya ukahaba na akaenda akawa kahaba kweli. Mahali alipocheleweshewa palikuwa kwenye ukahaba. Kimsingi ni tabia. Kuna tabia fulani shetani anakuwekea. Okay? Anapokuwekea hiyo, wewe unaamini ndivyo ulivyo na unaipenda tabia hiyo. Kila ukiguswa unaona naonewa. Mbona wananionea tu? Yaani hao nao hawaishi kuongea. Yaani sijui wananitaka nini? Yaani mimi tu wamenivaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia gani katika maisha yako imechangia jambo fulani kuchelewa? Kuna jambo limechelewa, una tabia ipi ambayo imepelekea au imechangia jambo fulani kutoenda? Unatafakari mwenyewe. Namna ya tatu, uhamisho wa rohoni. Uhamisho wa rohoni. Unahamishwa kwa habari ya ulimwengu wa roho, lakini mwili upo. Uhamisho wa rohoni, mara nyingi watu wanakuhamisha, wanakuwa wanakutumia. Wanakuwa wanakutumia. Wanakutumia.
Ingine wanaweza kahamisha akili yako wakaipeleka mahala fulani wakaitumia, wakachukua akili yako wakampa mtu fulani akaenda chuo kikuu kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye masomo akiwa magumu kule, akianza kukuna kichwa na wewe unasikia kichwa kinauma. Imani kichwa kinaniuma sana. Yuko chuo kikuu. Wewe unaponda mawe, akili zako ziko chuo kikuu. Wewe unauza bajia, akili zako ziko zinasoma chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanahamisha kwa maana ya kukufunga, kukuchelewesha, wanachukua mikono yako mahala fulani kuifanyia kazi. Kwa hiyo wewe unaota wewe ni dereva wa gari wa lori, kumbe mikono yako inaendesha fuso la maji, unapeleka mizigo Rwanda. Kwa wanachofanya wale, wanahamisha sehemu ya viungo vyako, wanakwenda kufanyia kazi mahala. Tumeongelea uhamisho nafasi tatu: uhamisho wa mwilini, uhamisho wa tabia, uhamisho wa rohoni. Unapohamishwa kimwili, ama uchelewe kupata ama usipate kabisa. Unapowekewa tabia fulani, ama usipate ama uchelewe kupata kabisa. Unapohamishwa rohoni, ama usifanikiwe ama uchelewe kufanikiwa. Yote hayo vyovyote vile, kama ni kimwili au ni tabia ama ni rohoni, lengo lake ni ama uchelewe kupata au usipate kabisa. Ndio lengo, uchelewe kupata ama usipate kabisa. Na hakuna kitu kinasikitisha kama kupata umechelewa. Ndio maana tupata kupigana. Haleluya, haleluya, haleluya.